Siku ya jana kumekuwa na maneno mengi. Hii ni mara baada ya usajili wa Tuisilakisinda kuzuiwa na TFF na baadaye TFF wakatoa press release wakieleza mwisho wa kusajili wachezaji wa kigeni ni 12, hasa kwa timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Timu hizo ambazo ni Geita Gold, Azam, Simba pamoja na Yanga wenyewe ambao usajili wao umekamilika Agasti 22 mwezi uliopita. Okay, tuachane na hayo. Yanga wachezaji wa kigeni wako 13 na wenyewe wanataka kumuondoa KAMBOLE ili wamuingize Tuisilakisinda. Sababu za KAMBOLE kutaka kuondolewa imetaja ni majeraha ambayo yatachukua muda mrefu. AHMED ALLY, mkurugenzi wa idara na mawasiliano Simba Sports Club, ameamua kusimama na KAMBOLE na kumpa ujumbe huu mzito. AHMED ALLY ameandika, blaza KAMBOLE, watakusingizia mgonjwa ili wakule kichwa, komaa hapo hapo. Hiyo ni nukuu ya AHMED ALLY akisimama na KAMBOLE akimwambia aendelee kung'ang'ania na asiruhusu swala hili la Kisinda kutoka katika klabu ya Yanga. Kwa ujumbe huu, unafikiri AHMED ALLY ana roho nzuri kwa upande wa KAMBOLE au ni dongo kuelekeza kwa upande wa Yanga? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.